Pride.
Mwigizaji mkongwe nchini Tanzania Jacqueline Wolper amemwandikia mwigizaji mwenzake Wema Sepetu akimwambia kwamba siku akipata ujauzito atakuwa mtu wa kwanza kujitolea na kumfungia ndani akimhudumia kwa kila kitu ili mradi asiteseke kipindi chote cha ujauzito. Wema Sepetu alikuwa ameposti angalizo akisema kwamba hakuwa mjamzito bali ni kipindi tu watu waliona mahali akiigiza kuwa ni mjamzito. Sepetu ambaye amekuwa akionyesha nia na tamaa kubwa ya kupata angalau mtoto wake naye siku moja alisema kwamba hakuwa na ujauzito na ikitokea siku moja atapata mimba wala hatamweleza mtu yoyote kwani itakuwa ni siri yake. Na nukuu maneno yake: "Angalizo, kile ni kipindi, bado mimi sina ujauzito na hata kama nikishika mnahisi nitasema kweli? Yaani ndo ile Mungu kasema, sasa acha nikubariki tumbo lako Wema. Halafu pap mimba, sisemi ng'o, ila natamani jamani, tuseme insha Allah." Wema Sepetu aliweka wazi. Hata hivyo, mashabiki wake wengi walimtakia kila la heri katika ombi lake hilo la muda mrefu. Hata hivyo, mashabiki wake wengi walimtakia kila la heri katika ombi hilo la muda mrefu, na WOLPER alikuwa mmoja wa wale walioweka nadhiri naye kwamba siku akipata mimba basi yeye atajitolea kumfanyia kila kitu. Na nukuu maneno yake: "Insha Allah baby, yani nitakuwa wa kwanza kukufungia ndani na kuletea utakacho. Binadamu si watu, Mungu atakupa katika jina la Yesu rafiki yangu," WOLPER alisema. WOLPER ni rafiki wa muda mrefu na Wema Sepetu na yeye tayari ni mama wa watoto wawili, ambapo mwaka jana amekamilisha heri na kufunga ndoa ya kanisani kabisa na mumewe Rich Mitindo. Katika posti nyingine, Wema aliposti picha kama yuko kwenye dimbwi la mawazo vile na kusema kwamba anawaza kama siku atapata mtoto wa kiume halafu anafanana naye. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.